Ambaye ni khain, mwenye khiana. Wa yukhawwanu fiha al-amin, lakini mwaminifu atatuhumiwa kuwa ni mwenye khiana. Mtume anabashiri hizo zama zitakuja. Wal hadith akhrajahu Ibn Majah wal Imam Ibn Ahmad wal Imam Ahmad ibn Hanbal. Anasema zitakuja zama ambazo wakweli watakadhibishwa na waongo nao watasadikishwa. Watu wa khiana watafanywa kuwa ni waaminifu na wale waaminifu watafanywa kuwa ni wa khiana. Sawa sawa. Sasa hizi zama anazozizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam zimepita au zipo katika umma wa Kiislamu, na inawezekana katika zama tulizonazo hali hiyo tunayo, kwa sababu ukweli ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam haya mambo aliyoyataja kama ni ishara za masiku ya mwisho mwisho ya kumalizika dunia, mambo mengi tunayaishi hivi sasa. Hata Mtume alipotumwa alisema bu'ithtu ana wasaa kahatain, akaashiria hivi, anasema kutumwa kwangu na ujio wa kiyama ni kama vidole hivi viwili, yani kutoka hapa kuja hapa, karibu sana. Bali ikatajwa miongoni mwa ashratu saa ni bi'thatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika dalili za kiyama ni kule kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye mtume wa mwisho, hapatakuja mtume mwingine baada yake. Sasa katika mambo ambayo ameyaeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makundi yatakayokuja kudhihiri katika ummati wake, na msingi wa maneno haya ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kwamba iftaraqatil yahudu ala 71 milla au firqa واختلفت النصارى على 72 فرقة وستختلف أمتي على 73 فرقة. Asema Mayahudi walifarikiana wakagawanyika makundi 71. Manaswara nao wakagawanyika makundi 72. Akasema umma wangu watagawanyika makundi 73. Kisha akasema kulluha finnari illa wahida, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hiya, ni lipi hilo? Mtume akasema ni lile litakalokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Kwa hiyo uwepo wa makundi tantasibu lilislami wa tantasibu lisunna ni jambo amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuwepo makundi, lakini makundi haya je, yote yatakuwa ala jaddati sawab? Yatakuwa yako sawa sawa? Hapana. Sasa tunahitaji kufahamu ni mashiko yapi ambayo tukiyashika yatatuweka salama, hata tukirudi kwa Mola wetu tuwe salama. Katika mazingira haya ya mgawanyiko na makundi makundi na vitu kama hivi, lazima mtu awe ala hadharin, achukue tahadhari. Ndugu zangu katika imani, hili kundi ambalo amelitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tutakuja kusoma katika darsa yetu hii wasifu aliyoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zaidi ya moja, ili tuwe ala bayina, zile wasifu tuzijue, tuchukue tahadhari, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi kama alivyomsifu Allah ni raufun rahim, mpole mwenye huruma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yanampa tabu sana yale ambayo ni magumu kwetu. Ndugu zangu, hili kundi ambalo tulilitaja au alilitaja muulizaji tukasema tutakuja kulizungumzia, Firqatul Khawarij, kundi la kikhawarij au la makhawarij. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja alama zao, lakini amewaelezea. Wana wachuoni wakataja dawabit. Dawabit manake ni vile vitu ambavyo au zile sifa ambazo zinawaainisha, zile sifa ambazo mtu akitaka kuchukua tahadhari anatazama hii sifa hii na hii na hii kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wakati mwingine ndugu zangu, waweza kuwa umeshikilia msimamo fulani lakini hujui, umekumbwa tu, huelewi. Lakini pia inawezekana upo katika msimamo kama huo, Aqida yao wewe huijui, unajua dhahiri tu ya mambo lakini undani hujui. Ndio umuhimu wa kusoma na kusomeshana. Fassalati sunnatu nabawiyya, zimechanganua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sifati al-khawarij, kuhusiana na sifa za makhawarij, ma lam tufassilhu fi ayi firqatin ukhra, uchanganuaji ambao hatukuti katika sunna za Mtume limechanganuliwa kundi lolote kama uchanganuzi ambao ameuchanganua Mtume katika hili kundi. Tambiha lil umma, lengo ikiwa ni kuutanabahisha umma, wa rahmatun biha, na ikiwa ni kuuhurumia umma. Mtume amechanganua wasifu huu ikiwa moja ni kuutanabahisha ummati wake, lakini pili kwa huruma kwa ummati wake. Limadha? Liadhimi khatariha, kwa ukubwa wa hatari ya kundi hili. Wanhirafi manhajihim fi taamuli ma'a nusus, na kukosea kwao katika kuamiliana na nususi za kisheria. Wa khataruhum alwaqi'i fi tatbiqi afkarihim ala almujtama' almuslim, na hatari yao kubwa katika kuamiliana kwao na jamii ya Kiislamu. Sababu nyingine ni hiyo. Walisurati alightirari bihim, sababu nyingine watu watahadaika nalo hili kundi kwa wepesi sana. Limadha? Lima yadhharu fihim min ta'abbudin. Sababu ya kwanza ya kuhadaika nao na kuchotwa kwa wepesi, ya kwanza ni watu wa ibada kweli kweli sana. Wamehadaika watu wengi wakawawekea dhana iliyokuwa nzuri, ikapelekea watu kukumbwa na hii Aqida na hizi afkari ambazo zisizokuwa sahihi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa wasifu zilizokuja katika nususi za kisheria zikiweka wazi mu'taqad wa hii firqa, annahum yaqtuluna almuslimin. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, tutakuja kuisoma kwa ukamilifu wake, lakini hapa najaribu kuorodhesha zile wasifu. Wasifu wa kwanza, annahum yaqtuluna almuslimin, kwamba wao wanawaua Waislamu. Ya kwanza hiyo. Lakini ya pili, annahum yakhrujuna an ahkami ddin wa yufariquna jama'ata almuslimin, wanaondoka au wanatoka katika hukumu za dini na kufarikiana na jamaa ya Kiislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamruquna min ad-din kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, wanatoka katika dini kwa haraka kama vile mshale unavyotoka katika upinde. Tukianza na huu wasifu wa kwanza, ahlul ilmi wameeleza kwa nini yaktuluna almuslimin, kwa nini wanaua waislamu wenzao. Annahum yahkumuna bilkufri waridda ala man yukhalifuhum bighairi haqqin. Msingi wao wa kwanza ni takfir, na muulizaji pia aliuliza ma maana takfir, maana ya kukufurisha ni nini? Au mtu akakwambia kwa sababu tu mmetofautiana kwenye rai na muono, unamwambia Muislamu mwenzako we kafiri tu, we munafik, we fasik. Maneno kama haya. Haya maneno yana hukumu yake katika mizani ya Uislamu kwa yule anayeutaka Uislamu, kwa yule anayetaka kuishi kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi al-Fatawa, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Fatawa anasema al-khawariju dinuhumul mu'azzam, makhawarij dini yao ambayo ni muazzam, mufaraqatu jama'ati almuslimin, ni kutofautiana na jamaa ya Kiislam, wastihlalu dimaihim wa amwalihim, na kuhalalisha damu zao na mali zao kwa sababu ya takfir. Waqal fa innahum yastahilluna dimaa ahli alqibla, wanahalalisha damu za watu wanaoelekea qibla, li'tiqadihim annahum murtaddun, kwa aqida walionayo kwamba hawa ni watu murtaddun walioritadi katika Uislamu, akthara mimma yastahilluna dimaa alladhina laysu murtaddin, wanazihalalisha damu za Waislamu zaidi ya vile wanavyozihalalisha damu za wasiokuwa Waislamu.